Masuala ya ukatili wa kijinsia yana wigo mpana na sura nyingi, hivyo yanataka jitihada za kila mwanajamii kuweza kushiriki. Kwa upande wa DIT tumejitahidi kuheshimu haki za wanafunzi na tumefanya juhudi mbalimbali kuhakikisha mambo hayo hayaathiri masomo ya wanafunzi wetu. Juhudi hizo ni pamoja na taasisi kuandaa sera na miongozo mbalimbali inayoelekeza namna ya kutekeleza usawa wa kijinsia katika taasisi yetu. Na ndugu mgeni wetu kutoka wizarani, tayari tuna sera ya jinsia ya taasisi na ita gender policy ambayo tumeianzisha mwaka 2020. Hali kadhalika pia tuna mwongozo wa kushughulikia malalamiko, Grievance Redress Mechanism GRM, nayo hii tulianzisha mwaka 2020, ambayo inaweza kushughulika na malalamiko au manunguniko yoyote yanayojitokeza kwenye taasisi yetu kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka yanaenda ngazi ya juu, ikiwemo kushirikisha wenzetu wa jeshi la polisi, hata ofisi za kata, ofisi za wilaya na kadhalika. Pia tunao mwongozo wa kuzuia ukatili wa kijinsia, Gender Based Violence Action Plan. Hayo ni miongoni mwa maeneo machache ambayo tumeshaanza kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunategemea uzinduzi wa dawati hili utaimarisha zaidi suala hili la haki ya kijinsia. Na leo tunazindua dawati. Yote haya yana lengo la kufanya taasisi yetu iwe na mazingira salama ya kusomea na kufanyia kazi pia pasipo aina yoyote ya ukatili.
Umuhimu wa kwanza, dawati hili litakusimamia kuanzia mwanzo utakapokuwa umefanyiwa ukatili, litaweza kukusaidia namna gani ya kupata haki yako. Kama nilivyosema awali, wajumbe wangu nimewanoa pamoja na mratibu. Ina maana utakapokuwa umefanyiwa ukatili wa aina yoyote, uhakikishe jambo la kwanza unafika dawati la jinsia la hapa DIT. Dawati hili litakalokusaidia, utatoka hapo, litakusaidia kukupa rufaa ya kwenda kwenye maeneo mengine ambayo utapewa huduma ambayo unahitaji. Kwa mfano, kuna kesi ambazo ni jinai kama kubaka, sawa eh? Kuna kesi kama hizo ambazo haziwezi kuzungumzika, lakini tutakapofika mratibu ameshapewa elimu, anajua kesi ya kubaka anaipeleka wapi, ataipeleka polisi dawati. Ndio maana unaona dada yenu wa dawati yuko hapa kutoka polisi. Huyu ni dada pia, sio ni afande tu, mama yenu. Halo. Kwa hiyo itakapokuja kesi ambayo ni jinai, rufaa itachukuliwa kutoka dawati hili itapelekwa kwenye eneo husika kama dawati polisi. Lakini kama itakuwa ni rushwa ya ngono, ndio maana tumealika watu wa TAKUKURU, itapelekwa TAKUKURU. Lakini tukiona wewe ni mtu wa mawazo mawazo, kuna mtaalamu wa ustawi wa jamii, wataalamu wa psychosocial counseling, utapelekwa kwa ustawi wa jamii. Umenajua kuna baadhi wengine hapa ni watu wazima, unaweza kuwa umebeba mimba, umetelekezwa, ustawi hao hapo. Kwa hiyo ukibeba mimba uko usikae kimya ukasema nitoe mimba, japo hatuhimizi ubebe mimba kabla ya ndoa, si ndio? Lakini ikitokea dharura, basi sisi tutakuwepo kwa ajili ya kukusaidia. Halo? Kwa hiyo niseme dawati hili ni muhimu katika kuunganisha nyinyi pamoja na huduma zingine za nje ambazo unaweza usizipate humu ndani moja kwa moja. Lakini dawati hili katika wajibu wake mwingine litakuwa linashauri mambo mbalimbali. Inawezekana huko huko unasonona. Unaijua sonona wewe? Una mawazo. Mimi najua kitu kikubwa kinachowasumbua wanafunzi wa chuo ni mahusiano. Na ni kwa sababu mnaanza mahusiano katika umri mdogo na hamjui kuchanganua mambo. Halo? Kwa hiyo kwa kuwa hamjui kuchanganua mambo, mimi nimeshashuhudia mwanafunzi anataka kujiua, alijua tu kuna mwenzie ameenda yuko chuo kingine amepata mwenza mwingine akataka kujiua, ila tulimuwahi. Halo? Lakini ni kwa sababu, kwa nini hutaki kujiua? Halo? Umezunguka huko, umekutana na kina Hadija. Halo? Vunja ukimya. Vunja ukimya. Umekutana na kina Hadija huko mtaani, hujawaelewa. Umefika hapa chuo, wengine kule nyumbani mlikuwa mnafungwa fungwa, si ndio? Kwa hiyo umefika hapa umepata kale ka uhuru kidogo. Sasa kale ka uhuru baadaye ukatumia kusoma, unakuwa busy kumtafuta Hadija wa DIT. Baadaye Hadija akakukataa au umeshakuwa naye umegundua.
Unaona suluhu hapa, wacha nijitundike tu. Unasahau kwamba kilichokuleta chuoni ni kusoma. Halo? Sasa usiwe na sonona, kwa sababu dawati hili lipo kwa ajili ya kukushauri. Halo?
Tuliona kwamba Mwanza sasa mnakomaa, taasisi inakuwa, wanafunzi wanaongezeka, walimu na wafanyakazi pia wako wa kutosha. Hivyo basi kitengo cha jinsia ikiwa na Bi Mary Kidima, maana Dr. Mnabe ameteuliwa hivi karibuni, lakini Bi Mary Mdima na mimi na watu wote tulioko chini ya hicho kitengo tulikaa chini tukajadiliana, tukaona kwamba ni vyema kampasi ya Mwanza mkawa na dawati kamili, dawati litakalokuwa na mratibu wake, katibu na wajumbe wake. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wanataasisi na wageni wote, kuwepo kwetu hapa leo kunatokana na azma yetu sote kama taifa, tukiungana na mataifa mengine duniani katika kuhakikisha ukatili wa kijinsia unatokomezwa kabisa. Ingekuwa vyema tusiwe na kesi ya ukatili wa kijinsia. Simaanishi tusiripoti, ila isiwepo, kusiwepo na mtu yoyote ambaye anafanyiwa au amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Japokuwa najua ni vigumu sana, lakini ingekuwa kama tunaweza kufikia hivyo, basi ingependeza zaidi.
Kipekee nimeipokea vizuri ili swala la uanzishaji au uzinduaji wa dawati la jinsia katika kampasi yetu ya Mwanza. Mimi kama binti, mimi kama mwanamke wa baadaye, kama mama baadaye, ninasema kwa namna moja au nyingine linatusaidia, yaani litaenda kutusaidia. Ninaona, yani nikiangalia ninaona mwanga kwa mbele mimi kama binti kwamba itaenda kutusaidia katika maisha yetu ya kawaida, maisha yetu ya hapa chuoni, kuishi vizuri. Maana tukiangalia kuna wanafunzi wengi wanateseka na mawazo, kuna wengine wananyanyasika kingono, changamoto mbalimbali ambazo tunapitia. Lakini uanzishaji wa dawati hili inaonyesha kwamba serikali imeona umuhimu wa kuanzisha dawati, imeona umuhimu wa wanafunzi au imeona umuhimu wa jamii ya wanafunzi wa chuoni kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo napenda sana kushukuru serikali, napenda kushukuru viongozi mbalimbali ambao wameona umuhimu wa kutoa mchango wao kwa wanafunzi kama sisi.
Kwa kuanzishwa kwa dawati hili la jinsia katika kampasi ya Mwanza DIT inaweza kutusaidia vijana katika kuweza kuripoti na kufanya mambo mbalimbali ambayo yanatusibu hapa chuoni. Kwa kuanzishwa kwa dawati hili la jinsia linaweza kutusaidia sisi wanafunzi kupata elimu zaidi, kuweza kupinga ukatili huo wa kijinsia, kwa sababu vijana wengi katika maisha sasa hivi, katika dunia sasa hivi, wamekuwa wakikumbwa sana na tatizo hili la ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukatili wa kijinsia unaweza kutokea kwa njia tofauti tofauti. Ukatili wa kijinsia unaweza kutokea katika hali ya kisaikolojia. Ukatili wa kijinsia unaweza kutokea katika masuala ya kingono. Ukatili wa kijinsia unaweza kutokea katika mambo mengi. Hivyo katika hali ya masomo hapa chuoni, kwa wanafunzi ambao tupo hapa chuoni, kwa kuanzisha kwa dawati hili la kijinsia linaweza kutusaidia kuweza kusolve mambo mengi. Mfano kama mtu atakuwa amenyanyaswa kijinsia au mwanafunzi labda ametendewa swala la ukatili wa kingono, anao uwezo wa kwenda kuripoti na kuweza kufanyiwa kazi.